Ya Sida yenyewe ilianza kutaka kuleta mbinu za kufuga samaki aina ya kolekole, na ndio lengo mojawapo la kuweka aina mpya ya kumfuga hapa Tanzania, aina mpya ya samaki wa kufuga. Kwa hiyo ukaona kuna mwanafunzi mwingine aliangalia chakula cha kolekole, mwingine akaangalia huyo huyo akaangalia, je, ukimweka katika mazingira kumfuga katika kizimba baharini anakuwaje kwa muda gani? Huo ni sasa katika hatua za kwenda kumla. Sasa tukasema, je, ukitoa hiyo teknolojia ipo ya chakula ya kumfuga ipo tayari, vifaranga vitapatikana wapi? Kwa hiyo ilikuwa swali kubwa. Hata ukiangalia sera za taifa za uzalishaji wa samaki ni kwamba kuna changamoto kubwa ya vifaranga. Ukitembea kuanzia Tanga mpaka Mtwara, wakulima wanafuga samaki au maji bahari, lakini wanaokota vifaranga baharini. Sasa unakuta bwawa la kuweza kubeba samaki 100,000 anaweka samaki 5,000. Kwa anatumia nguvu nyingi apate faida yoyote. Kwa sasa sisi tukaja na programu ya kuzalisha vifaranga vya kolekole ili sasa kutatua changamoto za upatikanaji wa vifaranga kwa wakulima wetu. Na hii ni sera ya taifa na mpango mkakati wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaelezea kuendelea tafiti mbalimbali za kuzalisha samaki wapya ikiwemo upatikanaji wa vifaranga. Na ndio maana tupo na tafiti hii. Na mwisho wa hii tafiti tutaapa katika kituo chetu hiki tutaweka programu sasa ya kutunza samaki wazazi. Sasa tunawaandaa, tutakuja kuwaweka ili iwe programu endelevu. Kwa mtu yote akitaka kuanzisha sehemu ya kutotolesha vifaranga anaweza akapata huduma ya samaki wazazi hapa, kwa sababu ni shida kuwapata baharini. Kwa hiyo mwisho wa siku mradi wa Sida utapeleka kwa jamii vifaranga vitakavyopatikana na elimu iliyopatikana itapelekwa. Na uzuri ni mtaalamu sasa, Sida imetoa mtaalamu wa kwanza katika kuzalisha vifaranga vya maji bahari kwa samaki wenye mapezi au tunaita samaki wenye mapezi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa mradi wa Sida.